Narok, enter sober. Enter sober. Habari yenu? Ladies, turn to the man seated next to you. Kama hajakuongelesha hii time yote, tell that coward kwa kuku ni nje. Wanaume, kama kuna dema amekuambia hivyo, mgeukie mwambie mengi sumu. Mengi sumu. Anyway, Narok mazee, nimekaa hapa nikaona mazee, your county is very different. Different from Nairobi. Huku vitu zimerelax, magari zenyu hazina makelele. Nairobi magari zimewekwa ngoma zinagonga. Sasa shida ni ngoma inafikanga mahali ina stop abruptly. To make matters worse, inakupata ukiongelea vitu za aibu. Hata unaweza pigwa. DJ. Acha nikwambie kitu moja bana. Ai, mimi nakwambianga Olekina ni project ya William Ruto bana. Sasa shida ni watu kwa hiyo gari hawako wanapiga story, walikuwa nakusikiliza. Inabidi umepigwa. Anyway, Narok nimeona kitu kingine. Watu wa huku hamna kiherehere. Watu wa Nairobi wako na kiherehere. Mtu anajipatia kazi si yake. Uenda wa club, tumeenda wa club juzi, tukapata bouncer, bouncer akaacha kuwa bouncer, akakuwa coach. Tulikuwa na watch two game. Ndio kibouncer. Bana nakwambia bana, huyu Olekina ameharibu hii team bana. Ai, Olekina ameharibu hii team bana. Nakwambia kitambo ilikuwa sasa 4-4-2. Hapa nyuma holding, katikati tunaita possession, huko mbele attacking. Ameharibu. Unajua hapa katikati Mata akipata mpira alikuwa anafanya fanya vitu anapatia Rashford. Rashford akipata kitu ni obvious anafunga nini? Anafumburushia Martial. Martial naye akipata anachenga 1 2 1 2 1 2. Kitu kingine ba wapi? Back pass anapatia Pogba. Pogba naye akipata obvious ndani wapi? Ndani ya mafans. Pogba fungangi. Watu wa Nairobi kiherehere. Kitu ingine, I'm preparing you guys. Kitu ingine watu wa Nairobi uongo. Mtu wa Nairobi anaweza fanya kitu ndogo ikae kitu kubwa. Unajua mzungu anafanya kitu kubwa inakaa ndogo. Mzungu anaweza kuambia hata mko kwa ndege mnaruka. Saviour, let's jump. It's only 40,000 feet. Look at me, look at me, look at me, look at me, look at me. Anaruka. Wewe unamfuata unaruka. Wa Kenya kitu ndogo inakuwa kubwa. Niko na best yangu ya Fantasy amenikujia. Saviour, una scratch airtime na kidole. Wacha nikwambie kitu moja. Hizo mchanga mchanga zinaingia kwa makucha. Ingia kwa makucha zinaingia kwa bloodstream. Zinapelekwa hadi kwa heart. Heart inaanguka chini. Heart ikianguka chini inainua diaphragm. Diaphragm ikiinuliwa inaguza epididymis. Epididymis inamwaga bile juice. Bile juice ikimwagika ina affect hizi chewing gum zako. Sasa huwezi chew. Unapatana vitu ndogo ndogo hata mabolga, mabigiji, hauwezi chew, unatema chini. In the end unapata mbigiji imekulwa na ndongi. Vierere. Unajua Nairobi pia watu wanakutusi bila kujua, especially Waluhya. Juzi nimeenda kubrush viatu hapo archives. Kimulio kiko hapo. Unajua nimekuwa nikikuona mara nyingi na shangaa utakuja hapa nikusaidie siku gani. Wacha nikwambie, nilikuwa nataka kuambia kitu. Hizi miguu zako, kuna miguu aina nyingi kwa hii dunia. Hizi zako ni miguu pata. Miguu pata ni miguu zimefura hapa mbele, zinaharibu viatu. Unavaa sharpshooter inafurisha na kata afisi. Sasa shida ni sio hizo peke yake, kuna miguu ingine, kunapata kuna ingine kama miguu panga. Miguu panga ni inaharibu hii side, inakatanga viatu. Hao watu sana sana wanavaanga slippers. Lakini sasa kuna ile mbaya side yao inaitwa mkunyundo. Mkunyundo imefura kuanzia hapa. Huyo mtu akikanyaka, my friend. Huyo mtu akikanyaka, unapata mkunyundo, mkunyundo unazanga mkupata. Papa yako akona mkunyundo. Wacha kutusi ama amekutusi? Amekutusi ndio? But mimi nasemanga what you do to others shall be not unto you. Unto you. Ephantus anakuanga hivyo. Ephantus alikuwa amenizoea shule. Kila siku ananibull. Anapatiwa pesa ya shopping, afanyi shopping, anakuja kutumia zangu. Sasa kuna siku mpaka amepatiwa pesa ya shopping, abai vitu, matishu, akununua tishu. Anajua atakuja kutumia vitabu zangu.
Kuna siku ameacha kununua tishu, akakuja akatoa karatasi ya kitabu yangu. But I serve a living God. Karatasi ilitoka na pin. Karatasi ilitoka na pin. Kijana aliumia.